Wapenzi watazamaji, wale ambao mlikuwa mnaangalia kile kipindi cha Nane Nane na PPR hapo jana, wakati tumeingia kwenye banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tulipita katika baadhi ya mabanda. Ndani ya mabanda haya pia kuna wajasiriamali na kuna wadau muhimu wa mifugo na uvuvi. Hapa niko banda limeandikwa Dreamland Group Limited, na mmeweza kuona wale ng'ombe mliwaona jana, wakubwa wazuri wanene. Mhusika wa hii Dreamland yuko mbele yangu, atajitambulisha jina lake, atatuambia yuko na wakina nani, alafu ataeleza kwa kifupi Dreamland nini na hapa kwenye Nane Nane hapa Mbeya wametuletea nini.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Amor Mohamed Sumri, ni mmoja kati ya wakurugenzi wa Dreamland Group Limited. Kampuni yetu inahusika na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kilimo. Tuna mashamba matatu. Mashamba mawili yako katika wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa, na shamba la pili liko wilaya ya Songwe ndani ya mkoa wa Songwe. Tunahusika na mambo mawili, kilimo cha kisasa, yani large scale farming, pamoja na ufugaji bora. Kwa upande wa kilimo, tuko kwenye kilimo cha mazao ya chakula kama mahindi, maharage, ufuta, pamoja na maharage ya kawaida. Lakini pia tunazalisha, kampuni yetu inazalisha mbegu bora za mahindi. Tumeingia mikataba na baadhi ya makampuni bora Tanzania ambayo yanazalisha mbegu, lakini pia tunazalisha mbegu za soya beans ambazo ziko katika kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo tuko kwenye mashamba haya matatu na kazi zinazoendelea ni hizo, lakini pia tuna kazi nyingine ya mifugo. Kazi hii ina tuna mifugo aina karibia tano kwa upande wa ng'ombe. Ng'ombe tunao aina ya Asha ambayo ni cross ya Asha na Borani. Ng'ombe hawa ni kwa ajili ya maziwa. Hapa tuna ng'ombe aina ya tano. Ng'ombe aina ya kwanza ni cross baina ya ng'ombe aina ya Asha ambayo asili yake ni ng'ombe wa maziwa na mama ni Borani. Ng'ombe ni huyo hapa, ana uzito wa kilo karibia 480, lakini ni ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe aina ya pili ni Santa Gertrudes, na ng'ombe aina ya tatu ni cross baina ya Simento na Borani. Ng'ombe aina ya nne tunaye Borani, madume na majike. Lakini pia tuna ng'ombe wa kipekee kabisa aina ya Brahmani ambaye kwa Tanzania sisi ni wafugaji pekee ambao tumeleta bridi hii. Ng'ombe hawa ni ng'ombe wenye uzito wa hali ya juu kuanzia kilo 800 mpaka tani moja wanaweza kufika kama matunzo ni mazuri. Kwa hiyo ng'ombe kama wanavyoonekana, kwa sisi tumeshazalisha madume ya kutosha, na lengo ni kuwafikia wafugaji wadogo wadogo waweze kupata mbegu hii ambayo ni adimu katika nchi yetu, kwa sababu sisi ndio watu pekee ambao tumeleta, ingawa kuna wenzetu ambao wanafikiria kuleta, sina uhakika kama wameleta au bado, lakini kwa sisi tuna proud kusema kwamba ni ng'ombe pekee ambao tunao. Lakini pia tunatoa mbegu za mitamba kwa majirani zetu ambao wako karibu na mashamba yetu ambayo yako Sumbawanga na mengine mashamba ambayo yako wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe.
Watazamaji, mimi nina bahati nzuri kidogo, nimesafiri mpaka nje ya nchi kwenda kuwaona wafugaji wenzetu wa nchi kama Uswisi, Uholanzi, Holland, Australia na New Zealand. Kiukweli kwa mara yangu ya kwanza naanza kuona Tanzania tukipata watu kama Sumri, tunaweza tukafika mahali tukafanya biashara ya mifugo ya kimataifa, kwa sababu naanza kuona wale mang'ombe kama nilikuwa nawaona Ulaya kule Australia na New Zealand. Labda Sumri, ulipata wapi spirit ya kuingia kwenye ufugaji? Watu wameshazoea nyinyi na watu weupe weupe sana kwenye matranspoti na biashara biashara, imekuwaje umeingia kwenye kilimo na mifugo?
Lengo ni kufanya mapinduzi katika idara ya kilimo na ufugaji, kupata mazao yaliyokuwa bora na kuhakikishia nchi yetu kupata mazao ya chakula, kwa sababu ndio muhimu sana kupata kwanza chakula ili kazi ziendelee. Na upande wa mifugo, lengo ni kuhakikisha kuwa tuna mifugo bora yenye tija. Badala ya mfugaji kuwa na ng'ombe 1000 ambao wana uzito wa kilo 250 au 270, ni bora mfugaji huyu awe na ng'ombe 300 wenye uzito wa kilo 800 kwenda juu, ambapo tutapunguza idadi ya mifugo nchini, tutatunza mapori yetu, lakini pia Tutaondoa ugomvi baina ya wafugaji na wakulima, baadhi ya sehemu ambazo watu wamekuwa wakigombana kutokana na wingi wa mifugo na kukosa sehemu za malisho. Kwa hiyo nawahamasisha wafugaji wote nchini kubadilika, lakini naishukuru serikali yetu kwa kutazama kwa jicho zuri, lakini pia vile vile napenda kuwafahamisha kwamba madume ya mbegu tunayo, lakini pia kwa upande wa serikali nasema kwamba tuna very good link na breeders wakubwa wa uzalishaji wa ng'ombe katika nchi ya Kenya, Zambia na South Africa. Kwa hiyo tunategemea serikali inaweza kutupa nafasi ya kutoa ya kusupply madume au majike katika ranchi zote za serikali, kwa sababu tunahitaji kubadilisha na kuboresha pia ranchi za serikali, na nafasi hii nasema ninayo na nina uwezo kufanya kuleta kubadilisha vizazi ambavyo vipo, kwa sababu kitaalam kuna kitu kinaitwa inbreeding ambacho kinaendelea katika ranchi zetu, inatakiwa kubadilisha.
Watazamaji, huyu Mheshimiwa Sumri ni mfanyabiashara mkubwa tangu siku nyingi. Alikuwa maarufu na yale mabasi ya Sumri. Kitendo cha unamuona tajiri wa mabasi anachana na mabasi, anaingia kwenye kilimo na mifugo, lazima kuna jambo zuri hapa ndani. Labda waeleze na Watanzania wengine, imekuwaje ukaachana na biashara ile watu wanaona kama ni biashara kubwa mno, alafu umeingia kwenye kilimo na mifugo na kusaidia nchi yako?
Kubadilika kutoka katika biashara moja kwenda katika biashara nyingine ni jambo la kawaida ambalo nafikiri lipo kwa wafanyabiashara wengi Tanzania, lakini nimevutiwa zaidi na shughuli ya kilimo kutokana na tulikuwa tayari tuna ardhi ambayo inatakiwa itumike, na kama inavyofahamika ardhi ni resources, ikitumika vizuri italeta production, serikali itapata mapato, wananchi watapata chakula, lakini pia serikali itakusanya kodi na pia wananchi wengine watajifundisha katika kilimo cha kisasa na ufugaji wa kisasa.
Hiki ambacho mnakiona hapa mbele yetu, wapenzi watazamaji, ni learning from the great. Wenzetu wafanyabiashara kama hawa, baba anapofanya biashara fulani, unakuta yeye na mkewe na watoto wote na wanasupport biashara ya baba, kwa anatengeneza kitu kinaitwa succession plan. Yani watoto wanaanza kupenda whatever baba anachofanya. Kwa sisi baadhi ya Watanzania tulio wengi, succession plan tunafeli. Yani kwa mfano hata mimi naweza nikatolea mfano, mimi mwenyewe Pascal Mayalla na watoto 9. Hamna hata mmoja amekubali kuwa mtangazaji. Sasa wewe umewezaje Sumri kumshawishi na mama na watoto wote katika shughuli zako? Kesho na kesho kutwa upo, vijana wanajua baba anafanya nini.
Nashukuru sana na namshukuru sana mke wangu na familia yangu wametusapoti, lakini nawashukuru pia wakurugenzi wenzangu, sababu shamba lina wakurugenzi wanne na wote wako active katika shughuli hii na wako encourage sana katika shughuli hizi za kilimo na ufugaji. Kwa hiyo tuko vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunategemea hata vijana wetu wataingia kwenye shughuli hii.
Basi jamani, mimi natoa wito sisi ambao tunafanya biashara nyingine wa Tanzania, ukienda katika biashara yako nenda na watoto wako tangu bado wadogo kabisa. Mimi ni kosa kweli, nilikuwa sijagi na watoto wangu katika vipindi vya utangazaji, lakini vijana kama huyo mdogo kabisa tangu anaanza kuangalia ng'ombe, automatically anakuwa huku anapenda hii biashara. Jamani, tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR tukitembelea wadau mbalimbali katika majengo ya mabanda ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi.